Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Mimi hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi? God.
Hadi jana.
Wakati hiyo yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni tu niko na miaka 2.
Ta mingi.
But pia the mkubwa wangu alikuwa aware of
Alikuwa aware pia, lakini this time round ukaingiza kwa hiyo deal.
Yes, this is my first time to do this deal. Hata kama nimehusika, lakini ndio ya kwanza yenye nimefanya ika go through.
Na ulikuwa unajua tu hiyo deal si nzuri ama kwako ulikuwa unaona ni deal poa?
Nilikuwa najua si nzuri, lakini vile alinitajia pesa, hiyo kiwango ya pesa, niliingia box nikakubaliana na yeye.
Nani alikutajia?
Karanja alinitajia pesa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ndio uanze kuleta fujo. Nimekufungua uanze kukimbia, sawa? Namjua huyo?
Ndio namjua.
Na huyu?
Huyu ni nurse.
Huyu namjua, si ndio?
Yule ni daktari.
Daktari?
Ndio.
Huyu ni mgeni wangu huko kwa station. Unamjua?
Ndio namjua.
Okay. Ni nani?
Anaitwa Karanja. Na huyu ni bwana ya Joyce.
Na unamjua kama
Huyu unamjua kama daktari.
Kama daktari.
Si ulisema tena hujui kama Joyce alikuwa na bwana?
Apart from kumjua kama daktari, kuna biashara mna pengine mmaifanya naye ama? Juu unajua wewe ulisema you are a businessman.
Yeah.
You can do business na kila mtu.
Hapana, mimi hakuna biashara tushaifanya naye hata moja.
Okay. Daktari.
Ndio.
Huyu mtu huyu anaweza ruka kila kitu. Na nikimwelezea vile ulinielezea ataona kama namwekelea maneno. Eh? So, kulingana na daktari umetoka mbali naye.
Hapana, mimi hata nilimjua ile siku nilikuwa napeleka bibi yangu clinic.
Kweli?
Siwezi kudanganya Vande.
Daktari, mlijuana hiyo siku tu alileta bibi clinic?
Ati nilikuwa namleta, si ati ni siku nini moja. Nilikuwa namleta ile siku ya clinic, juu clinic ameenda mara kadhaa.
Tena mwenyewe aelezee juu utaona kama nakuonea.
Haya. First of all, huyu tulijuana na yeye kitambo. Kitambo, si sahi. Niko na mkubwa wangu amekuwa akidili na hii issue ya kuswap watoto. So mkubwa wangu, because mimi hata mimi niko kazi tu.
Acha nikuulize. Umesema mkubwa wako?
Ndio. Ndio.
Amekuwa akifanya biashara?
Ndio. Ya kuswap watoto.
Na wale long umekuwa ulikuwa unajua?
Ndio. Sasa huyu mister hapa tulijuana na yeye wakati mimba ya bibi yake ilikuwa changa sana. Na bibi yake hakuwa anataka huyo mtoto, lakini alimwambia asikatae, aendelee tu kuilea kwa sababu alikuwa anataka hiyo wakati wa kuzaa tuswap watoto, kwa sababu unaona deals zenye amekwanga kideal nazo, angetaka huo mtoto atolewe.
Acha nikuulize. Umesema deals alikuwa na deal nazo.
Ndio.
That means kuna ile deals amekuwa akifanya na unajua.
Ndio.
Naweza kurudisha nyuma kidogo tuelezee hiyo kama gani, juu umesema kuna deals kabla hatujafikia huyu umesema So kuna deals umewahi naye before?
ya bibi yake. Alikuwa anafanya na mkubwa wangu.
Kitambo alikuwa anakuja bado hospitali. Akikuja hospitali alikuwa anakuja namuona anaongea na mkubwa wangu, anaongea 1 2 3, tena anarudi anatoka. Sasa siku moja ndo akakuja kuni approach kwa sababu mimi ni surgeon na bibi yake. Tukaendelea tu kwanza vizuri before tufike hapo. Tukaendelea vizuri, anakuja clinic hospitali nini nini, namwandikia madawa hivyo. Sasa hii mimba ya bibi yake vile ilifika third trimester, akakuja akaniona kando. Akaniambia juu bibi yangu ako karibu kuzaa, na unakumbuka pale mbeleni alikuwa ameniambia bibi yake hataki ile mimba. But sasa akapush bibi yake aibebe. Aya, si ndio ikafika third trimester, wakakuja hospitali tukafanya 1 2 3, tukapiga scan, tukaona huyu mtoto hayuko poa. So si alikuwa amenyongwa na kitovu na bado alikuwa amejiendea choo kwa tumbo ya mama. So ikabidi hapo tufanye emergency CS. Kufanya emergency CS bado huyu alikuwa tu na Nurse Virginia bado alikuwa. So vile ule mtoto tuliweza kufanyia nani Joyce operation, ule mtoto akakuwa sawa hapo, na kulikuwa na mtoto mwingine alikuwa amekufa huko hospitali.
So you can confirm, eh? Kwa mtoto kabisa alisaa pipi alijifungua mtoto through CS, but mtoto was, the child was okay.
Ndio. Yes.
Nikuulize, una insist hapa ni daktari mwenye alikuwa anasimamia hiyo mambo yote ya CS. Na wewe una insist mtoto wangu alikufa.
Mtoto wangu ni kukufa alikufa.
Daktari ameconfirm kuwa mtoto alikuwa sawa.
Who's lying?
Who is lying?
Unajua hata huyu daktari ni yeye hata alinionyesha nini, nikamuuliza huyu daktari aje. Juu mtoto amekufa na ushago ni mbali sana. Nikamuuliza, nikamwambia, nikamuomba. Kuna mahali naweza zika huyu mtoto.
Unaona nini?
Na akani alinionyesha.
Fanya hivi, eh? Fanya Karanja. Fanya hivi, eh? Eh? Haya daktari atuelezee juu hii yako na tukanganya. Acha nikwambie.
Siwezi danganya hata sijui ni yeye anasahau wapi.
Sam, unaona huyu mtu? Za kuwasana naye vibaya sana. Aha.
Haya. Vile mtoto alizaliwa vizuri na afya poa, kumbuke kule tuko na bado morgue na wale wazazi wenye wanazaa watoto wanaaga, kuna mali tunawaeka. Sasa huyo akakuja akaniambia kama naweza swap ule mtoto kwa sababu kuna deal fulani wako nayo na mama mwingine, bibi ya mkubwa fulani huko kwa serikali. Mi nikamwambia hiyo deal ni ya pesa ngapi? Mara ya kwanza akakataa, lakini kwanza alikuwa anataka ushawishi wangu ya kuwa tutaswap wale watoto ndo tuweze kupata ile pesa. And that what happened, alikuja tukaswap mtoto, nikampatia mtoto, yeye akaenda na mtoto, tukaweka ule mwenye alikuwa ameaga, tukamweka kule kwenye kitanda ya watoto na nikaacha na Virginia aendelee.
So Ngoja nikuulize.
Unaona?
Umetuambia before huyu alikuwa anafanya na mkubwa wako hiyo biashara.
Ndio.
Eh?
Ndio.
But tulikuwa aware. So like hiyo biashara, so hii ya this time round ni wewe umeamua kuingilia. Ni kama ulikuwa unaona pengine mkubwa wako amekuwa akifanya biashara na anapata pesa mingi.
But pia the mkubwa wangu alikuwa aware of this.
Alikuwa aware pia, lakini this time round ukaingiza kwa hiyo deal.
Yes, this is my first time to do this deal. Hata kama nimehusika, lakini ndio ya kwanza yenye nimefanya ika go through.
Na ulikuwa unajua tu hiyo deal si nzuri, ama kwako ulikuwa unaona ni deal poa?
Nilikuwa najua si nzuri, lakini vile alinitajia pesa, hiyo kiwango ya pesa, niliingia box nikakubaliana na yeye.
Nani alikutajia?
Karanja alinitajia pesa ambayo angetoa tukiswap watoto.
Na kujiuliza juu before au hujai husika kuuza mtoto before?
Mkubwa wangu ndo ameishi kuhusika. Ni ile tu tunamsaidia.
Lakini you personally hujai, lakini huwa unapata kitu kidogo kwa mkubwa wako.
Ndio.
Unajua hiyo ni pesa ngapi ulilipa?
Virginia, how much were you paid?
Hii inaweza fanya.
Mimi alinipea 60.
Nani alikulipa?
Karanja ndiye alinilipa after kufanya hiyo deal.
Wewe nani alikulipa?
Karanja pia alinipatia cash ya 940,000 cash.
Hakutumana hata kwa simu, alikupea cash.
Alinipatia cash.
Na unajua mbona alikupatia cash? Ndio baadaye hiyo kesi ikifuatwa, yeye anaruka. Unaona vile anaruka sasa hii? Juu anajua Hauna evidence, hakujui au kutumia pesa.
Lakini sasa mbona unaruka? Mbona unaruka na ulifanya hivyo?
Mimi hakuna pesa nipea mtu mimi.
Si mimi ulinipea?
Na kwa hiyo pesa yenye Karanja alinipatia, akaniagiza nipatie mkubwa wangu 300,000 na mimi nibaki na hizo. Mimi nichukue 300,000 pole na nipatie mkubwa hizo zingine zenye Ndio.
Zingine imebaki. Ni kama 600,000.
Ndio.
Na ukafanya hivyo?
Hivyo ndivyo nilifanya.
So ulikula 300,000.
Tatu.
300.
Kwani this money was supposed to be going to how many people?
Nikapatia mkubwa wangu.
Hizo umesema huyu alikula.
Ndio.
And then wewe ukakula yako, share yako.
Ndio.
And then ukapatia mkubwa share yake.
Ndio.
Na huyu mkubwa ameishinda akifanya na huyu biashara. So nikuulize, unaweza kuwa unajua huyo mkubwa kabla hatujamfikia huyo juu mtatusaidia na huyo mkubwa.
Ndio.
Unaweza kuwa unajua ni biashara gani wameifanya na huyu before. Kama yani obvious ni kuuza mtoto ama watoto, si ndio?
Ndio.
Kuna any case you can remember?
Huyu nimeishi kumuona hospitalini wakiwa na mwanamke fulani mweupe hivi, wameishi kukuwa wanakuja hospitali in and out, sijui shughuli zao.
Huyu mwanamke umesema ni fulani hivi, ni huyu umesema mlimuuzia huyu mtoto wenyu. Huyu. Si kuna mtoto wa huyu aliuzwa?
Ndio.
Na una suspect aliuzwa to the same lady?
Yes, na suspect hivyo. Kwa sababu huyo mwanamke nimekuwa nikimuona on and off, anakuanga tu shughuli zake hospitalini in and out. Na pia pale kuna incident ambayo ili happen 2017 ya msichana alikuwa anaitwa Caroline Njeri. Na pia ule mwanamke nilikuwa namuona.
Ngoja. Wait, eh? Msichana Caroline Njeri. What happened na Caroline Njeri ni
2017, hiyo ni incident ya 2017. Hiyo ndio ili happen. Na ule mwanamke nasikia pia alikuwa anahusika.
Tell me about the incident, eh?
Aha.
Najua hapo hujaniambia what happened.
Pia aliswapiwa tu hivyo.
Caroline Njeri alikuwa anajifungua ama Caroline Njeri alikuwa mtoto aliuzwa?
Alikuwa mtoto ambaye aliuzwa.
Na nani sasa?
2017.
2017 hiyo ni how many years? 9 9 years.
Kitu kama 9 Yes.
9 years.
So that child is 9 years old as we speak.
Gani 2017?
Mtoto.
Ni mtoto mgani uliuza 2017?
Karanja, wache ukora na uache ujinga yako. Huoni ofisa yako hapa?
Nilikwambia, Na vile kesi yako inaendelea kuwa na uzito.
Ongea ukweli.
Kesi inakulalia my friend, let me tell you, eh.
Hakuna mtoto nimeshaiuza.
2017 mtoto ni 9 years. And then huyo mtoto anaitwa Caro.
Ndio. Na hata akikana unaweza nisaidia na simu yangu nikuoneshe, niko na ushawishi.
Kuna information kwa simu yako.
Ndio.
Umekuwa mkora sana wewe.
Na huyo mama unamjua kabisa vizuri?
Niko na namba yake.
Hadi uko na namba yake?
Ndio.
Na unathibitisha alinunua mtoto 2017 and then amenunua huyu wa Karanja, huyu mtoto
Hiyo ni kusikia nilisikia, lakini ya sasa hivi Niko sure.
Uko sure?
Ndio. Tunaweza chukua hata simu tu evidence.
Na Apart from that kuna watoto wengine wameuzwa, mmekuwa mkiuza. Client ni huyo moja ama wengine tutajua tu hapo mbeleni.
Tutajua.
Tisho phone, eh?
Yes.
So fungua, angalia. Na utatusaidia namba ya huyo ya mama tuangalie.
Naona ndio.
Na wewe? Okay. Okay. The same namba yake. Huyo mama anaweza kuwa unajua jina yake?
Hey.
Just to confirm. Eh?
Ndio.
Karanja, kwa nini unadanganya?
Rehab.
Kwa nini unadanganya?
Wait.
Kuna mtoto mimi nimeuza.
Naitwa?
Rehab.
Na namba ni, si ndio?
Ndio.
Let me confirm. Good. Okay. So huyu ndiye alimeuziwa mtoto 2017.
Ndio.
And then tena akauziwa.
Like 9 years ago.
Those were 9 years ago.
That is Sam. Huyu ni Madam Rahab, eh?
Ule mmoja.
Pipi wa MCA huyo mmoja. Huyu anajiita, aliingia akijiita,
Na sio alisema wajuani.
anajiita Mama Karo.
Mama Karo.
Sasa umekuwa ukifanya hii biashara yote.
So mtoto wake anaitwa Caroline Njeri.
Ndio.
Caroline Njeri.
Ndio.
Alituambia mtoto aliuziwa kutoka sijui huko wapi na Western.
Western.
Western. Alisema huko na Western. So Karanja, hiyo ni mambo gani?
Nani?
Hapo unajitetea aje?
Nani hiyo?
Mtoto uliuza 9 years ago.
Hakuna mtoto mimi nimeuza hata mmoja.
Ofisa huyu ni muongo sana.
Huyu daktari sijui ni maneno gani ako nayo.
Uko na uongo sana. Mbona unadanganyana badala useme ukweli?
Hata hawa sijui, labda hawa ndio wanajua kule wanapelekanga
Uliuza pesa na ukatugawa
Hapana, ni ukweli
hawa.
pesa.
Acha nikwambie.
ulitugawa pesa.
Ulitugawa pesa.
Afande hawa.
Let me tell you something, eh?
Acha uongo, acha kudanganyana.
Unaona vile unacheza kama unapeana cash eti hakuna evidence, hard evidence nini nini, eh?
Acha kudanganya.
Hata hawa wawili ndio wanajua.
Just a matter of time.
Hawa ndio wanajua mahali wana.
Let me tell you.
Lakini si ulitupea pesa na tulikuwa tunajua kila kitu.
Na sura si ni yako. Unaitwa Karanja? Unaitwa Karanja?
Unaona hizo masiku tuliomba kotini tukuchunguze, yeah, inaisha.
Ni hawa sijui.
Na tutasubmit evidence and then kotini waamue.
Na tuwezi kuwekelea kwa sababu wewe ni Karanja.
Na sasa najua za tuko na witnesses na evidence. Hao wawili watakuja kusimama kotini.
Ni hawa. Hawa ndio wanadanganya.
Wataongea ile kitu wanajua.
Mimi hakuna mtoto mimi
Sasa
Yeah?
nishauza.
tunadanganya
Na
Hawa ndio wanadanganya.
aje?
tunakujua. Na tunakujua.
Tunadanganya aje? Ni aje tunadanganya?
Tunakujua.
Si wache ukora yako.
Hata
Ukora yenye umezoea kufanyia kwa watu, acha kufanyia hapa.
Eh,
Eh?
Ah, bande
tunakujua hadi
Hebu acha
bande bande.
jina.
ujinga, hebu sema ukweli. Sema ukweli, uliuza mtoto.
Sam, you see this guy, eh?
Sema ukweli.
Anajiona mjanja sana, si ndio?
Mm.
Sasa nimeconfirm kabisa vizuri na ule mwenye alichukua mtoto 2017 ni huyo Madam Rahab, eh? And then huyu pia amechukua, daktari ameconfirm vizuri, ni mama na akalipa milioni 2.
Ndio. Mm.
Huyo sasa huyo Rahab alilipa 2 million.
Rahab.
2 million.
Ndio.
Lakini ya 2017 hatuna figure.
Wewe ukapata yako.
Lakini pia lazima alinunua vizuri. Sawa sawa. So I want huyo mama nitampigia simu.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia ofisa, hii kesi tu kwa tu police case, hii story yote ishe. Na wa find justice.
Hii ni police case, eh?
Waende wa find justice because bila ku find justice itakuwa noma.
Hii ni police case and unaona nini, Sam? Hao madaktari, eh? Wako involved, yeah? So and then but this one ni wewe umefanya kabisa direct, yuko involved directly. Yeah?
Mimi hakuna mtoto, hakuna mtoto nimeuza.
Hata ingawa ulitumia pesa yako kunini kuongea na and then kuna mkubwa hapo. Unaona hiyo kesi? Kuna mkubwa. Na pia atanisaidia namba. Ingawa naenda na hii simu yake nitapata tu hiyo nini. Acha nipige huyu mama. Haikushika simu yake.
Anadanganya na anafanya hivyo.
Maisha.
Eh, anatuwekelea na alitupatia pesa.
Mbona anadanganya? Mimi siwezi kubali kuenda jela. Siwezi kubali.
Sitaki kuingia ndani pia mimi.
A minute, eh?
Niko na watoto.
Ah.
Kubali.
Let me make a call.
Mimi niko na watoto wa kuangalia, yeye kazi yake ni kuiba watoto.
Mi huoni hii kesi yote imefanya nika lose job. Ni venye imenitendekea?
Blame me, I'm at a risk state.
Hapana. Utalala ndani wewe.
Unatuwekelea vitu hakuna.
Badala ukubali. Sikubali na ni wewe uliuza mtoto.
Mm.
Hakuna mtoto nimeuza.
Na ukanipatia hizo pesa. Kwa hivyo hadi hiyo pesa unaruka.
Hello.
Hello, habari yako?
Hakuna
Huu ni mkora, hata kumwangalia tu hivyo ni
Nzuri.
Aya, huyu ni Ofisa Langat.
mkora.
Nadhani uko na namba yangu.
Mkora hatari.
Sipendi hivyo.
Habari yako Ofisa Langat?
Kwani ulisomea ukora?
Vile ulikuja
Niko salama.
Eh.
kunibembeleza.
Kuna muda tunaweza
Ulinibembeleza,
Huyu watoto
ongea?
ukanibembeleza.
unapelekanga wapi watoto?
Hata anakaa mkora tu.
Eh, uko aje?
Alinibembeleza na nikakubali.
Niko salama. Sasa tunaendelea tuna uchunguzi
Na wewe ulikuwa unabembelezwa, kwa nini unabebewa akili?
Alinionyesha pesa na
na
So ukionyeshwa pesa you just
sahii pesa
ningependa
sell.
Eh.
alinionyesha pesa na akanipromise more other things zenye
ukuje
Eh.
hakuzitaja. Aliniambia vitu nzuri zitakuja.
and then ndio tumalizie.
Ulizipata.
We are almost by the way,
Nao
Sikuzipata, ndo alitoroka, sikuzipata mpaka sasa hivi vile
tunamalizia hii uchunguzi.
Ah, wewe ofisa, mimi nilikwambia I'm a very busy woman.
sasa nimejipata kwa hii situation, ndo namuona saa hii.
Anajifanya mkora professional.
I know and I respect that, eh?
Eh?
Tajua
Hakuna
Sasa kama
ujinga.
mtoto nimeuza.
saa hii mimi hata niko na huku
Wewe ndio ulisema
Sisi wote tutalala ndani,
naangalia biashara zangu, sasa nitakuja aje na unaona ile masaa unaniita.
Ulisema Joyce hataki mtoto.
wewe ndo ulikuja kutuambia.
Unajua nilikuwa nimepromise kama
Joyce mwenyewe hakuniambia kitu kama
Nilikwambia mimi
eh?
hiyo.
eh?
Si unataka jina yako isafishwe ukuwe clean.
Wewe ndo ulikuja ukaniambia Joyce hataki mtoto, lakini
Nilikwambia mimi I'm very busy.
I know that.
utamconvince alee huo mtoto Akimlea tutamswap.
Very busy. Sasa unataka tufanye aje? Na nikikosa kukuja leo nikuje kesho.
Niambie mtoto wangu amekufa.
Ah, naomba usikose.
Hapana, hata kuruka saa hizi kwa sababu
Wewe wacha
Jua
Ulisema hivyo.
nilikupatia mtoto.
Labda unajua maneno yako.
Na unataka jina yako,
Hapana, hapana, hapana.
Nyinyi wawili mnajua.
ulisema you are not guilty na unataka usafishwe
Ulisema mtoto
Mnajua nyinyi
vizuri.
Tunajua nini?
Yaani jina ikuwe safi.
Ni nini tunakwambia na wewe ndo unaturuka?
Sitaki kusema umeharibiwa jina, si ndio?
Si mimi ndo nilifanya operation na mimi najua mtoto ndo alizaliwa.
Na wewe nilikwambia kwani hii mambo haijamalizika. Si nilikwambia venye
Sasa saa hii juu umekuja hapa unasema tena mtoto
Kwanza
chunguza hii maneno
alikuwa
kwanza kwanza hii naona
wa ofisa. Sasa nitashindanga nikikupja huko na unajua sasa mimi ni
Hiyo maneno hata sijui.
Mimi silali. Wewe ndo unalala ndani.
Nyinyi wawili mnajua ile biashara
Hii hadi uso yako inakaa
Unalala ndani.
I know, na hata mkubwa ananiletea shida.
tu ya ukora.
Naona kama ni mambo ya siasa, lakini niliweza kumwelezea, sijui kama
Hata umefanya ukora mingi.
Na umetupea pesa
alielewa.
Sasa unaona sasa na sasa anasimama sasa unataka tufanye
mingi hata kuliko yenye ulituletea.
Daktari anaweza danganya na nidanganye
aje?
That's why
kweli.
Sio sasa tukishinda
Anaweza danganya na nidanganye.
Si hiyo story mnachezanga na yeye mkiwa wawili.
sasa watasema
Unaona, ndio sioni
Alafu mnakuja
Hapana,
kama
kuniwekelea shida gani
no,
tunaharibia reputation
hapa?
no, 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 no.
eh? Nataka hii ikuwe clear kama uko involved ama uko involved, lakini
Even that 60,000 hiyo yenye anasema, hiyo siku nilimuuliza na akaniambia, kumbe saizi nimeona ni ukweli ulipeana cash ya
Tunafanyanga vibaya kushinda ukituita station wewe.
hata sasa naona kitu nataka ufanye.
60,000. Alikuwa ananidanganya lakini saizi ndio ameconfess.
Kitu nataka ufanye,
Sitaki mambo ya station. So tutafanya aje?
Tumeona the total
Wacha
Mimi hakuna pesa nimeshaipeana.
amount yenye ulikuwa unafaa kutupatia.
Nyinyi mnajua.
Nikupee dakika kama ngapi?
Mnakuja kuniwekelea mambo gani?
Wacha nimalizie malizie
Hapana, Karanja, hapana.
Kumbe unanga haja na
nione venye itakuwa.
Eh,
watoto na hiyo ni
Mnasikia ninapiganga biashara ndivyo
Karanja.
Nipatie assurance ndio nisiwaweke.
mnasema niko na pesa, alafu mnataka niingie mashakani.
Najua niko nao na
Biashara gani?
Hapana.
Hiyo biashara ya kuuza mtoto.
watu wa media pia kina Sam na wanajua na kuna shughuli mingi and I promised them utakuja.
Hiyo ni mbaya kwanza. Child trafficking. That is so wrong.
So nilikuwa ningeomba
Unafaa kuwa ndani.
Hiyo mambo hata mkicheza sana itafika kwa DCI.
Lakini nikuje. Na usahau nilikwambia mimi ya very
Na ni sisi wote tutailipia.
I know that and I respect your
Na unajua
Tutailipia.
But you will pay for all of this.
unajua tunatafuta pesa, bwana yangu anasimama MCA.
Juu mi siwezi kulala ndani. Mimi niko na watoto.
Yeah, le pesa lazima itafutwe.
Lazima tutafute pesa.
Kama huna haja na watoto.
Eh.
Yes, we have
Sawa, wacha
Nyinyi
kids that we look
nikuje.
mnajua, mimi
after.
Ah, sawa, welcome.
hakuna story yenu.
See you in a few.
Story yenu nyinyi mnajua, mimi sijui.
Hapana. Wacha kuturuka saa hizi.
Ah, thank you.
Wacha kuturuka saa hizi.
Yeye mnajua.
Mambo imechemka. Mambo imechemka.
Story.
Na kwanza kaa sahii hata nafaa kuwa nishaenda kazini. Hii mambo yote kama si wewe, sahii ningekuwa kazi.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.